Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA, kipengele ambacho kinakuletea mada mbalimbali, na mada yetu kwa siku ya leo ni kuelekea mkutano wa mwaka wa UTT AMIS. Na mimi ni Khansa Muhammad, lakini siko peke yangu, niko na Benedict Raphael ambaye ni afisa masoko. Kwa hali gani Raphael?
Nipo salama kabisa.
Karibu sana katika studio za Mlimani.
Asante, kama ulivyonitambulisha, naitwa Benedict Raphael natokea taasisi ya uwekezaji ya UTT AMIS, ambayo ni taasisi ya uwekezaji.
Karibu sana. Nikianza moja kwa moja na mada yetu kwa siku ya leo. UTT AMIS, labda ungetuelezea kidogo kuhusu taasisi hii.
UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, na jukumu kubwa ambalo lilifanya serikali kuianzisha hii taasisi ni kuwasaidia watu au kusimamia uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo UTT AMIS anaanzisha mifuko ya uwekezaji wa pamoja na kuisimamia. Ya hiyo ndo kazi kubwa au jukumu kubwa la UTT AMIS.
Ulisema inasimamia mifuko. Mifuko ni mingapi labda?
UTT AMIS mpaka sasa hivi tunasimamia mifuko 6 ya uwekezaji wa pamoja, ukiwa ni mfuko wa Umoja, mfuko wa watoto, mfuko wa Wekeza Maisha, mfuko wa Kujikimu, mfuko wa Ukwasi na mfuko wa hati fungani ambao unaitwa bond fund kwa Kiingereza.
Okay.
Ya, tuna mifuko 6 mpaka sasa hivi.
Na labda kwa nini mtu awekeze kwenye mifuko hiyo?
Nia ni moja. Nia ni moja kwamba kile kiasi ambacho tunakiweka kama akiba kiongezeke thamani. Ndiyo maana tunashauriwa tuitumie mifuko ya UTT AMIS kama sehemu ya kuongeza thamani ya pesa yetu. Tunaweka akiba, lakini zile akiba zisibakie vile vile zilivyo, ziendelee kuongezeka thamani. Ndiyo maana kubwa tunawashauri wawekezaji watumie mifuko yetu ili kuweza kuongeza thamani ya pesa yao.
Kuongeza thamani ya pesa means inaongeza faida pia.
Yes, kwamba ninaweka pesa yangu inanitengenezea faida. Yaani faida inatengenezwa na ile pesa. Kwa maana nyingine tunasema unaiajiri pesa yako. Pesa yako inatoa jasho kwa niaba yako na inakuletea faida. Hiyo ndiyo maana ya kukuza thamani na kutengeneza faida kwa kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Umezungumzia faida. Labda vipi kuhusu upande wa hasara? Mwekezaji anaweza kupata hasara yote?
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu UTT AMIS imeajiri watu ambao wamebobea kwenye masuala ya uwekezaji, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kupunguza athari ya uwekezaji. Lakini pia tunazidi kuwekeza sehemu ambazo ni salama zaidi, ikiwa ni pamoja na kukopesha serikali kwa njia ya bonds, tunaita kwenye dhamana za serikali za kudumu, lakini pia tunawekeza kwenye kukopesha mabenki, lakini pia tunawekeza kwenye akaunti za muda maalum za mabenki, ikiwa ni sehemu mojawapo ambayo tunaiwekeza ili pesa yetu iendelee kuwa na kukua thamani, lakini tukiwa na usalama wa hali ya juu. Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho tunakizingatia sisi UTT AMIS.
Na labda nani anayefaa kuwekeza kwenye mifuko hiyo? Labda masharti na vigezo.
Anayefaa kuwekeza ni mtu yeyote yule ambaye ana nia ya kuwekeza pesa yake ili iweze kumtengenezea faida. Kwa maana ya kwamba kuanzia miaka 18 na kuendelea tunakuruhusu kushiriki kwenye uwekezaji wa pamoja kwenye mifuko ya UTT AMIS. Lakini kwa yule ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, yeye huyu atafunguliwa na mzazi wake au mlezi wake. Yaani hapa tulipo, dada yangu, unaweza ukaamua ukamfungulia mdogo wako, ukamfungulia akaunti na pesa ikaendelea kuwekezwa na ikatengeneza faida kwa ajili ya kesho, na akaweza kutumia mtoto yule ambaye umemwekea malengo yake.
Na huyu mwekezaji lazima awe Mtanzania tu au mtu kutoka nchi nyingine tofauti?
Kwa uwekezaji wa UTT AMIS mpaka sasa hivi tunaruhusu mwekezaji yeyote yule, sio lazima Mtanzania. Lakini kwa yule ambaye anatokea nje ya Tanzania anaruhusiwa kuwekeza kwenye mfuko mmoja tu ambao ni mfuko wa hati fungani au tunaita bond fund. Huu umeruhusu watu ambao sio wa Tanzania tu, awe Mtanzania asiwe Mtanzania, anaruhusiwa kuwekeza kwenye huu mfuko. Lakini anachotakiwa kuwekeza lazima ile pesa yake aibadilishe kwenye iwe ni shilingi za Kitanzania, ndio anaruhusiwa kuwekeza UTT AMIS.
Na kwa nini hairuhusiwi kuwekeza kwenye mifuko mingine?
Ni utaratibu tu. Unajua mifuko inapoanzishwa kuna kitu kinaitwa offer document.
Okay.
Kile kinazungumzia nani anaruhusiwa kuwekeza, nani haruhusiwi. Kwa hiyo wao walikaa wakadiskasi, wakaona kwamba Mfuko huu ndio unaofaa kwa watu ambao wanawekeza kutoka nchi zingine.
Okay, safi sana. Na pia kuhusu kiwango cha chini cha kuwekeza. Je, kuna kiwango au?
Yes, swali zuri sana. Kwenye mifuko ya UTT AMIS tunasema kila mfuko una utaratibu wake kama tulivyoitaja. Kila mfuko una utaratibu wake. Kwa hiyo ukipitia kujifunza kila mfuko utagundua kianzio, unafanyaje kazi, lini unaruhusiwa kutoa, na hii yote ni kulingana na malengo ya mwekezaji. Mpaka sasa hivi kiwango cha chini kwenye mifuko yetu tulionayo ni shilingi 5,000, ambao huu ni mfuko wa kujikimu. Kianzio ni shilingi 5,000 na unaweza kuongeza muda wowote kuanzia pia shilingi 5,000 na kuendelea. Maana yake ni kwamba hata mwanafunzi anaweza akawekeza UTT AMIS na akaendelea kukuza mtaji wake na faida yake ikiwa inaendelea kupatikana.
Safi sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, na kukumbusha kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA, na mada yetu kwa siku ya leo ni kuelekea mkutano wa mwaka wa UTT AMIS, na tunajadili hiyo mada na Benedict Raphael ambaye ni afisa masoko. Nikirudi kwako tena Raphael, tunajua mkutano huu wa UTT AMIS ni tarehe 18. Labda malengo ya mkutano huu ni yapi?
Kama ulivyosema, mkutano unaanza tarehe 18, 19 na 20.
Inaendelea kwa siku tatu.
Ni siku tatu. Na tumefanya hivyo makusudi kabisa kwamba kila mifuko miwili ifanyike kwa siku moja, ili ndani ya zile siku tatu tukamilishe mifuko sita yote. Nia yetu ni nini? Nia yetu ni kwamba wawekezaji sasa, wale ambao wameamua kuwekeza kwa pamoja, nao wakutane kwa pamoja kuweza kujadili yaliyojiri kwenye mfuko husika mwaka uliopita, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia mwaka mwingine. Kwa hiyo wanakuja kupitia mahesabu ya mfuko ya mwaka uliopita na kutoa mapendekezo juu ya mwaka unaokuja ili kuweza kutengeneza tija kwa wawekezaji. Kwa hiyo nia yetu ni moja, nia yetu nzuri kubwa na nzuri kabisa ni kuwakutanisha wawekezaji na management waweze kushiriki kwenye kujadili yaliyopita na kutengeneza yajayo kwa ajili ya manufaa ya taasisi kabisa na wawekezaji kwa ujumla.
Na vipi kuhusu mwitikio wa watu katika kuwekeza kwenye mifuko hiyo?
Mwitikio wa watu kwenye kuwekeza kwenye hii mifuko kweli umekuwa unaenda kwa kasi. Mpaka sasa hivi unaenda kwa kasi sana. Kwa nini? Kwa sababu siku hizi watu wameelewa kwamba kwa nini sasa tuachane na utaratibu wa kuweka, badala yake tuwekeze. Yaani wamehama kwenye kuweka akiba na mpaka sasa hivi wanawekeza ili ile pesa iweze kuongezeka thamani na isibakie vile ilivyo. Kwa hiyo nia yetu ni moja, kuwekeza na sio kuweka. Tukiweka maana yake pesa yetu inabaki vile vile na inapungua thamani. Lakini tukiamua kuwekeza maana yake ile faida inarudi kuendelea kuzalisha faida. Na hapa utakutana na ajabu, wanaita ajabu la nane la dunia, tunaliita compound interest au faida jumuishi.
Okay.
Yaani ile faida inayopatikana na yenyewe inarudi kuwa mbegu kuweza kutengeneza faida nyingine. Yaani leo tunapanda mbegu, mbegu inatuzalishia matunda na yale matunda yanageuka kuwa mbegu kwenda kutengeneza matunda mengine. Kwa hiyo ni faida juu ya faida. Na tunawakaribisha na wengine ambao bado hawajajiunga wakaribie waweze karibu sana, karibu sana.
Na mimi pia naweza kwenda kujiunga.
Karibu sana, karibu sana, yes.
Na sasa mtu yeyote anaweza kushiriki au kuna masharti ya kuhudhuria mkutano huu?
Mpaka sasa hivi tumeruhusu tu ambao ni wawekezaji. Yaani kigezo cha kwanza cha kushiriki kwenye huu mkutano ni lazima uwe mwekezaji. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda kujadili yale ambayo yametokea kwenye mfuko husika. Maanake kama sio muhusika huu mfuko, unaweza ukawa hautuelewi. Lakini kwa wale ambao ni wawekezaji tayari wanajua ni kipi walikipata, kuwa wanapata nafasi ya kutoa mapendekezo na kujadili pia yale yaliyopita. Kwa hiyo kigezo cha kwanza lazima mtu awe ni mwekezaji. Lakini kwa yule ambaye sio mwekezaji, anaweza labda akaja kumwakilisha ambaye ni mwekezaji, lakini kwa ridhaa ya yule mwekezaji, yani yeye ndo anatoa ridhaa kwamba namwagiza mtu aje kuniwakilisha. Yes, kwa hiyo tunaruhusu mtu ambaye anakuja kuwakilisha kuja kumwakilisha mtu. Lakini kingine, kuna wale ambao wako mikoani, kwa sababu tumezungumza kwamba hapa sio tu wa Tanzania na sio tu Dar es Salaam. Kuna watu ambao wako mikoani, kuna watu ambao wako nje ya Tanzania.
Tutawatumia link kwa ajili ya kushiriki mkutano kwa njia ya mtandao, kwa maana ya online.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo watashiriki na wao na wataendelea kujifunza na watachangia maoni na watauliza yoyote ambao wanakuwa wanahitaji kuuliza kwenye.
Mhm. Mhm. Safi sana. Sasa mkutano wa mwaka huu hasa ambao watu ambao watashiriki kwenye mkutano labda wataondoka na kitu gani kipya? Faida gani wataondoka nayo mkutano wa mwaka huu?
Faida kubwa ambao watarajia kuondoka nayo, kwanza ni kushirikishwa moja kwa moja kwenye kile ambacho kimepatikana na tunakuelekea.
Mhm.
Yaani unajua dadangu, ni kwamba kwenye kushiriki mkutano unapata ile sehemu ya kuwa mmoja wa wakubalianaji wa sheria zitakazotungwa na utaratibu. Kwa hiyo hata ukiwepo unapata nafasi ya kupiga kura, ya kupendekeza kitu, ya kupunguza kitu, ya kuona kwamba patufanyeje zaidi. Lakini kingine zaidi ni experience.
Mhm.
Yaani tunazungumzia ule uzoefu. Yaani ukiamua kuhudhuria utakutana na mambo mengi, utakutana na wawekezaji wengine. Wale huenda wakakupa kitu kipya zaidi ambacho utapata kwetu sisi UTT AMIS. Kwa sababu mimi napokaa na wewe najifunza vitu vingi kutoka kwako.
Mhm.
Naweza nikakuuliza wewe ndio umeanza kuwekeza lini? Ukajikuta kwamba wewe ulianza kwa kuchelewa, kuna mwingine alianza mbali zaidi. Au ukakutana na mtu ndo ameanza mwezi mzima, ukampa moyo, ukamtia moyo kwamba bado hujachelewa, endelea.
Mhm. Mhm.
Au tunawekezaje? Tunawekeza hivi kwamba okay, sasa hivi tenga hiki kiasi, punguza matumizi ambayo sio lazima ili uweze kuwekeza. Kwa sababu unaweza ukajikuta wewe unawekeza kimoyoni mwako na akilini mwako ukaona unawekeza zaidi.
Mhm.
Lakini ukakutana na mtu anayewekeza zaidi ya wewe akakupa motisha, akakupa moyo, ukaona ha, mimi bado nilikuwa nacheza, acha nipige nikaze buti, nifunge soksi, niwahi, niendelee na kwenda.
Mhm. Mhm. Safi sana.
Yeah.
Mhm. Na kama ulivyosema mkutano ni tarehe 18, bado kama siku 3 nadhani. Labda maandalizi ya mkutano yakoje mpaka sasa?
Maandalizi ni mazuri sana.
Mhm.
Yaani tunazidi kujiimarisha ili kuwapa kile ambacho kinastahili wawekezaji wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waweze kukaribia kwenye mkutano wetu. Hicho ndicho kitu cha msingi, lakini maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi.
Mhm. Na ulisema wanaoweza kushiriki ni wawekezaji tu. Labda una neno gani kwa wawekezaji watarajiwa labda?
Wawekezaji watarajiwa, mimi niwakumbushe tu kitu kimoja kwamba wawekeze. Yaani hicho wito mkubwa kabisa kwangu na ambao hawatokuja kujutia, waanze kwanza kwa kufungua akaunti.
Mhm. Mhm.
Na kufungua akaunti tunafungua kwa njia rahisi sana kwa kutumia simu zetu. Yaani mtu ana uwezo wa kufungua akaunti yupo nyumbani na akaanza kuwekeza na akaja kushiriki kwenye mkutano. Kwa hiyo afungue akaunti kwa kubonyeza nyota 150 nyota 82 leli. Hiyo ndiyo menu ya kufungua akaunti, nyota 150 nyota 82 leli. Hiyo ni menu ya kufungua akaunti, lakini kwa wale watakao kwama wanaweza katupigia.
Mhm.
Tuna namba za bure.
Okay.
Namba zetu za bure ni 08 00 11 20 20. Yaani ni 08 00 11 20 20. Hiyo ndio namba ya bure. Yaani hata sasa hivi ukiamua kuchukua dadangu akasema upige simu, itaita na itakuelekeza kwanza. Na uzuri wa namba yetu hiyo ya bure, ukipiga inakupa kwanza maelekezo uifahamu unayemtafuta ni nani.
Mhm. Mhm. Okay.
Maanake itaanza kukwambia unampigia UTT AMIS, yeye ni nani, anafanya nini, anajishughulisha na nini.
Mhm.
Mwisho wa siku atakwambia sasa chagua kuongea na mhudumu wetu au mshauri. Sasa sisi wahudumu, wanakwambia washauri.
Mhm.
Maanake kwenye uwekezaji tunahitaji kupata washauri zaidi ya wahudumu.
Mhm.
Ndio maana sisi pale UTT AMIS ofisini kwetu tunatoa elimu kila siku za kazi kuanzia saa 2:30.
Na washauri hawa watu ambao wanataka kuwekeza pesa zao.
Yes, unakuja wewe, tunakaa na wewe, tunakusikiliza una malengo yapi, tunakupa maelekezo kulingana na malengo ulionayo, wekeza hapa, fanya hivi, fanya hivi, ili kusudi nia yetu ni moja, tuweze kupiga hatua kama ilivyo lengo zuri kabisa kwenye uwekezaji wetu ni kukuza utamaduni wa Watanzania kuweka akiba.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwashauri na kuwaelekeza kuhusiana na kuweka akiba kwa tija ya baadaye.
Safi sana, asante sana Rafael.
Shukran sana.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumefika mwisho wa kipindi cha JAHARA kwa siku ya leo, na mada ilikuwa kuhusu kuelekea mkutano wa mwaka wa UTT AMIS. Tulijadili mada na Benedict Raphael ambaye ni afisa masoko, na mimi ni Khansa Muhammad. Hadi wakati mwingine, kwa heri.